Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tanzania yetu, amani kwanza, amani kwanza, Tanzania yetu. Kwa majina naitwa Sheikh Majaliwa Suleiman Kauto, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT wilaya ya Kinondoni. Leo tarehe 15, siku hii ya leo Jumanne, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania wilaya ya Kinondoni tuna kikao maalum. Kikao hiki ni mwendelezo ya utaratibu wetu wa kawaida kwa ajili ya kuhuisha jumuiya hii, ambapo ndani yake tuna kamati maalum ambazo ziko chini ya idara 12 ambazo zipo. Sasa leo tupo katika maandalizi kuelekea uzinduzi wa hizo kamati. Ikumbukwe ya kwamba Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kazi yake kubwa ni kusimamia amani na utulivu wa nchi yetu kupitia uongozi wetu, kiongozi wetu mkuu, mwenyekiti wetu taifa Sheikh Daktari Alhadi Musa Salum pamoja na katibu wetu mkuu Dr. Maasa. Kwa kweli hawa watu wanafanya kazi kubwa ya kuhakikisha nchi yetu inabaki katika usalama wa amani na utulivu na maendeleo mazuri katika nchi yetu. Kwa hivyo sisi kama wasaidizi wake tumeona tutekeleze kwa vitendo yale maelekezo ambayo wao wanatupa. Kwa hivyo tuko hapa leo na kikao chetu leo kinafanyika kwenye kanisa la mama yetu mchungaji Benadina Nyoni, ambapo tutakuwa na kikao ndani ya hili kanisa. Ikumbukwe sisi kufanya vikao kwenye kanisa sio tatizo, na kwamba sisi ni kama jumuiya tunaona kwamba ili kutuweka pamoja, tukifanya hivi ndio kwanza tunatengeneza umoja wetu, kwa sababu hatujakatazwa kuingia kwenye haya makanisa. Sisi tunachotizama ni namna gani tutahuisha hii amani yetu na umoja wetu. Baadhi ya watu wanadhani hii ni dini mseto. Hapana, hii sio dini mseto. Kila mtu na dini yake, lakum dinikum waliya dini, kila mtu na dini yake. Kwa hivyo Waislamu tukifika wakati wa sala tunatoka tunakwenda misikitini. Na hivi watu wengine wametoka misikitini sasa hivi la asiri, tunaendelea na kikao chetu hiki. Kwa hiyo niwaombe ndugu wananchi wote wa wilaya ya Kinondoni kwanza kuipa sapoti jumuiya hii. Hii jumuiya ni ya kwenu, na walilahi alhamdi imeenea karibu kata zote 20. Na humo mote tuna viongozi wa jumuiya. Matarajio yetu baada ya mkutano wetu huu, tutatoa maelekezo kwenye kata zote kuhakikisha viongozi wa kata, madiwani, watendaji wa kata, wenye viti wa serikali za mitaa kutoa ushirikiano mkubwa na jumuiya hii. Lakini kama itoshi, tunawahamasisha pia wananchi, hichi kipindi ni cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Watu wajitokeze katika kujiandikisha, watu wajitokeze katika kuhakikisha mafanikio makubwa yanakuwepo katika kupiga kura na kuwapata viongozi wa kiserikali katika maeneo yetu. Na wanajemati pia wasisite kujitokeza kwenda kugombea nafasi hizo, wana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Tanzania yetu, amani kwanza. Asante sana.